Upinzani mwingine umezuka nchini Brazil baada ya kunaswa mazungumzo ya simu baina ya Rais Dilma Rousseff na mtangulizi wake aliyewahi kuwa maarufu, rais wa zamani Luiz Inacio Lula da Silva, akimtaka amteue katika baraza lake la mawaziri ili aepuke kukamatwa kwa mashtaka ya rushwa. Rousseff alimteua Lula hapo jana kuwa mnadhimu mkuu wa baraza la mawaziri, akitumai hatua hiyo itaunusuru pia utawala wake. Hata hivyo, saa chache tu baada ya uteuzi huo, jaji wa shirikisho Sergio Moro, anayeongoza uchunguzi kuhusiana na kashfa ya kampuni ya mafuta ya Petrobras, aliamuru kutolewa hadharani mawasiliano ya simu yaliyorekodiwa na polisi yakiashiria kuwepo kwa mipango ya mizengwe. Lula amekanusha kuhusika katika kashfa hiyo ambapo inadaiwa alishirikiana na wakuu wa kampuni ya Petrobras kuongeza malipo ya kampuni hiyo ya hadi dola bilioni 2 na kutolewa hongo kwa wanasiasa na vyama nchini humo.